Sawa sawa, hakuna abduction. Hii ni uongo ya watu. Kabila moja wala hawataki Ruto awe president ama wamharibie, na mumewajua.
Sirisia MP John Waluke has waded into the ongoing controversy surrounding abductions in the country. Speaking earlier today, Waluke dismissed the claims as stage-managed, alleging they are being fueled by individuals from the Mount Kenya region. He said this: "These abduction stories are not genuine. They are politically motivated by people angry over President Ruto in the role he played in the impeachment of their son, Rigathi Gachagua." Waluke's remarks come amidst growing public outrage over recent cases of abductions, which many believe are targeting government critics. While some agree with Waluke's theory of political sabotage, others accuse him of trivializing a serious issue that has sparked fear and protests across the country.
Hakuna. Kuna hata wakati ule hao watu walikuwa wenyewe wamejipeleka na wamejiweka kwa nyumba ya mtu mmoja, mwanasiasa mmoja. Siku ile ya nani huyu Masengeli alikuwa kotini, hao watu walijitokeza watatu wakakuja ati wamewachiliwa. Na hakuna, ni uongo. Hii ni story ya uongo. Hii ni historia ya ufisadi na serikali DCI na wengine waichunguze hii maneno. Ichunguzwe sawa sawa. Hakuna abduction. Hii ni uongo ya watu. Kabila moja wala hawataki Ruto awe president ama wamharibie, na mumewajua na mnajua ni nani na mnajua hiyo kabila. Ati hawa ndio wanafaa kutawala nchi hii peke yao. Haitakuwa hivyo na hatutakubaliana nayo.
As the debate continues, Kenyans are demanding accountability and swift action to address the rising cases of abduction. Stay tuned for more updates.